Chini na kufikiria kukata tamaa. Tayari ameshaingia Dar es Salaam, safari inaanza rasmi tena upambanaji Dar es Salaam, ambako uliambiwa tu kuna mtu hujawahi kumuona na unasikia tu huwa anashona.
Na alikuwa ni babangu mdogo kabisa.
Okay, ikawaje?
Sasa nilipofika Dar es Salaam Tabata, babangu akaja kunichukua pale station kule, kwa sababu nilikuja na treni. Unajua maisha ya kijijini nini ya, nikaja na treni. Nilipofika Dar es Salaam babangu akanipokea. Nakumbuka ilikuwa ni usiku nimefika, kwa sababu yani nafika simu sielewi, kwa sababu ndo mara ya kwanza yangu toka nimezaliwa, ndo mara ya kwanza kufika Dar es Salaam. Basi mimi nilipofika nikamkuta yupo kazini ofisini kwake Tabata. Basi ya nilipofika kwa mara ya kwanza kuonana naye toka nimezaliwa, nikamsalimia nini, maisha mengine poa poa. Sasa ilipofika ile usiku nikajua kwamba labda atanipeleka nyumbani kwake. Umeona sasa. Basi ilipofika mida ya kuondoka, kaniita, kanikalisha chini, akaniambia hivi, ni kwamba umekuja Dar es Salaam, lakini mimi nina vyumba viwili, chumba kimoja na sebule, kwa sababu mimi na watoto watatu wa kike wote, alafu pia na mama yako. Kwa hiyo hautoweza kwenda nyumbani kulala, kwa sababu hata baba yangu mwenyewe alivyokuwa amejenga chumba na sebule, kwa hiyo watoto wakitaka kulala wanachukua godoro kule chumbani kwa baba yangu, wanaweka sebule, na alafu waangalie ni wa kike. Umeona? Ya, kwa hiyo akanambia kwamba wewe sasa utakuwa maisha yako wewe utakuwa unalala hapa hapa ofisini. Na ukiangalia mafremu yako Dar es Salaam, yani hayana dirisha, hayana nini, yani kilichokuwa kinaniokoa ni feni. Na ukinisikiza hata sasa hivi ninavyoongea ni kama kuna mafua mafua fulani hivi, kwa sababu nimehazo sana. Basi mimi nilichokuwa nakifanya, basi mimi nikaanza katika maisha ya kulala ofisini, akija ananifundisha kushona. Ya, kwa hiyo ikifika usiku najua kwamba mimi sehemu yangu ya kulala ni wapi? Ofisini. Basi kwa hiyo ikifika usiku sometimes nilikuwa naiba vitambaa vya wateja natandika chini. Hamna godoro. Yaani hamna kabisa. Kwa hiyo ile mito, unajua fundi kuna mtu anakuaga nao wa kukalia. Kwa hiyo unachukua naweka pale kama mchegamo hivi, natia kitambaa cha wateja, navuta chini, nalala. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nakifanya saa 12 mimi nishaamka kwa kuogopa watu wasije wakaniona. Umeona sasa? Basi ikaenda imeenda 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 imeenda. Sasa mtiti ulikuwa nikifua nguo. Naanika wapi? Mashuka naanika wapi? Boxer naanika wapi? Umeona? Ya, ikafika stage sasa mimi nikaa siku za Jumapili ndo ilikuwa ni weekend yangu ya kufua nguo. Kwa hiyo nikifua nguo nikienda kanisani, nafua ile asubuhi, nachukua ile mashuka natandaza kwenye cherehani zile za kushonea, boxer natandaza pale, nguo zangu natandaza pale, kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kusema kwamba labda nimuombe mtu niende kule hivyo. Kwa hiyo nikienda kanisani naacha nimezianika nguo zangu ndani, nafunga milango, si unajua Dar es Salaam jua. Ya, nikitoka kanisani nakuta mashuka yamekauka, boxer zimekauka, hivyo nafunga zangu. Maisha yanaendelea bro. Lakini katika hustling hizo unajua kuishi na watu ni vizuri. Ya, kwa sababu mimi huwaga siishigi na watu vibaya kabisa. Ya, hata jamii inayonizunguka, vijana wanaonizunguka wanaelewa kwamba Jackson ni mtu wa aina gani. Umeona? Basi kukaa na dadangu mmoja anaitwa Mwanaidi, basi ndo nikaenda nikamwomba, kwa sababu yeye alikuwa ameolewa anaishi na mshikaji. Basi alipokuwa ameolewa pale nyumba yake ilikuwa na geti. Sawa, nikaenda nikamuomba, nikamwambia dada, mimi napata shida, mazingira ambayo naishi ni magumu sana. Kwa hiyo naomba tu nistiri, hata nikiwa nafua nguo niwe nakuja kufanyaje, kuanika. Hata usiponipa maji tu mimi hata kuanika tu nguo itafanyaje? Nitashukuru sana, na inatosha pia. Basi sister kanielewa. Kwa hiyo nikifua naenda kuanika kwa sister usiku ukifika, naenda kuanua nguo narudi ghetto. Umeona? Sasa mtu anapojua ghetto sio ghetto, yani ghetto yani ofisi hiyo, yani ndio lilikuwa ghetto langu. Umeona ya. Kwa katika hustling zangu sasa ikawa ni hivyo. Kwa hiyo nikaa naishi maisha magumu na babangu. Ukiangalia nilipofika hapa Dar es Salaam, sio kwamba nilifika kwa sababu nilikuwa bado sijawa fundi. Kumbuka nimetoka Shinyanga, nimekuja kujifunza sasa ufundi. Sawa.
Ule umeondoka ukiwa na fani ya kunyoa.
Yeah. Kule nimeondoka na fani ya kunyoa. Sawa. Kwa hiyo nilipofika huku Dar es Salaam, babangu akaniambia sasa sikiliza. Wewe umekuja kujifunza na usitegemee kwamba utakuwa unapewa hela kama fundi. Kwa hiyo utakuwa unapewa tu zile labda za kufanyaje, za kujikimu nini. Basi kwa hiyo ikawa inafika stage mimi sina hata hela, lakini nashindwa hata kumwomba babangu kwa sababu yeye mwenyewe alishaniambia kwamba bwana wewe sio fundi, utakuwa unapewa posho. Basi ikafika stage mimi nikaa naenda kununua zile juice cola, sijui unazijua ndugu mtangazaji, zile za kukoroga hivi.
Korogo unachanganya na maji.
Ya.
Hali kweli ukilamba.
Hatari sana, unaweza ukafa. Basi ikafika muda sasa nikaa naenda nanunua zile na koroga, nachukua na mandazi yangu matatu. Siku imeisha. Na hakuna kitu ambacho Sitokuja kukisahau katika maisha yangu mimi, japo kuwa simsemi mtu, lakini ni hali ambayo niliyopitia mimi. Ya ikafika stage nikafanya kazi nikafikisha 500,000 na mahesabu yangu kabisa nikaweka pembeni. Basi mwisho wa siku malipo amefika, mimi nikaja nikapewa shilingi 60,000 katika 500,000. Sasa ya namshua huyo mshua leo nipokea na hali yangu ya maisha najua bado ya.
Namshua.
Basi baadaye mimi nikaa nimekaa kiunyonge. Baadaye akaona kwamba au dogo atakuwa kama mind. Basi akaja akanifuata akaniambia, dogo, najua mind, lakini wewe nishakwambia kwamba wewe sio fundi. Ya kwa hiyo mimi nitakuwa nakulipa tu hela za kufanyaje? Za kujikimu tu, za kujisaidia nini. Nikasema sawa, mimi nashukuru. Nikampigia simu mama, kipindi hicho yuko Urambo pale ya majengo ya kati. Basi nikamwambia mama, mimi naomba nirudi kwa sababu huku hali imezidi kuwa ni ngumu, kwa sababu nafanya kazi sipewi hela, sifanye nini, umeona. Lakini mama kitu alichoniambia, akaniambia, mwanangu, wewe umepitia magumu sana mpaka dakika hii hapo ulipofikia, wewe ng'ang'ania, tunaamini ipo siku utakuja kufika sehemu ambayo unaoitaka wewe. Basi
Na hapo ulikuwa tayari ushamaliza miaka mingapi Tabata sasa na baba mdogo?
kwa hapo sasa tayari na miaka 2. Ya, kwa sababu mimi nimeanza kulipwa hela kama fundi miaka 3 kasoro. Miaka 3 kasoro ndo nimeanza kulipwa hiyo hela kama fundi. Lakini nguo moja nilikuwa naipa shilingi 1000. Nikishona nguo moja naipa shilingi 1000. Kwa
Haijalishi hiyo nguo kushona bei yake ni kiasi
yani haijalishi yani, umeona? Basi kwa ukishona nguo 100 ndo 100,000. Sasa ukiangalia hapo bado yani sina kijiko, kwa sababu utanunaje kijiko unaishi ofisini, maeneo nini. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, hustling zangu zikaanza hapo, lakini ikafika stage mimi mwenyewe nikaanza kujiongeza, nikaanza kutafuta kazi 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 hivyo. Mwisho wa siku nikampata mtu nikamuelekeza mazingira yangu kwamba bwana, mimi tayari nishajua kushona. Na ukiangalia sio babangu huyo, rafiki yangu ndo namfuata mimi namuuliza, lakini kwa sababu babangu mimi tangu nimeanza kukaa kwake hakuwahi kunishauri kuhusu maisha, labda wewe unaonaje hivi hivi, na hapo tayari nishakuwa fundi tayari. Sawa, basi nikamfuata mwanangu nikamuelekeza, akasema we kama una uwezo wa kupata shilingi 2000 ya kilaka tu kwa siku, ofisi ukipata shilingi 50,000 kwa mwezi, kwa maana hiyo ukimeke 2000 mbili ndani ya miezi 6 na 360,000. Ushaona? Basi alivyoniambia hivyo, mwisho wa siku na mimi nikafanya. Nilivyofanya hivyo, mimi ndugu yangu nilichokifanya nikaenda kutafuta ofisi kimya kimya. Ya, nikatafuta sehemu frame nikalipia. Basi nilivyolipia, basi nikaweka mashine zangu mbili, nikatulia. Baadaye ndo nikamfuata mshua, nikamwambia baba mdogo, mimi bwana sasa hivi kiukweli naomba nikajitegemee kwa sababu hapa nilipofikia naona panatosha, na ujuzi pia tayari ushanielekeza, kwa hiyo naujua. Maona ya haikukaa siku kama 3 hivi, basi mimi nikamwaga pale, nikamwambia baba, mimi naomba nikaanze maisha yangu. Akasema sawa, mimi nakutakia kila laheri, lakini kama huko nakwenda utashindwa, utarudi hapa ni nyumbani. Tukaagana vizuri. Basi kwa hiyo nikaanza kufanya kazi kazi kazi, nikafanya kazi. Basi lakini huku nyuma baba anakupita mtaani anaacha alama kwamba mimi yule mwanangu nimemlea, lakini sasa hivi kafungua ofisi, kafanya haraka kufungua ofisi. Sasa nikipita nasikia kama ananikandia, umeona, kwa nasikia maneno hivyo, sasa nakuwa naumia, umeona?
kama anakukandia tena.
Ya, lakini Mungu sio Athumani, mwisho wa siku. Basi mpaka hapo unaponiona nimefika na ofisi yangu pia na vijana, kwa hiyo ya sio mbaya kiukweli. Mimi hasa nimepita nyingi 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 na kubwa na ngumu.
Aisee, ni historia ya kusisimua sana namna gani umepambana, lakini nikupongeze kwa kutoacha ndoto yako. Hivi kabla, tangu zamani ulishawahi kufikiria kuwa mbunifu wa mavazi?
Ya
Kwa ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda?
kabisa. Katika labda nikurudishe nyuma kidogo, pale pale Urambo pale ilifika stage kulikuwa na chuo cha maendeleo pale pale Urambo, mitaa ya Samuel Sita pale kwa chini, kama unaelekea block Q kule Urambo. Basi no, uwanja wa ndege kule. Basi mimi mama nikamwambia mama, mimi naomba nikajifunze nini? Kushona kule kule VETA. Basi mama kanambia sasa kujifunza kushona si utaweza? Nikamwambia mama, mimi nitaweza. Lakini alichokuja kuniambia akasema wewe nenda ukasomee nini? Ukasomee ufundi wa magari. Umeona sasa magari, kiangalia kamwili kangu hapa, mara nasikia kule kuna msasa, sijui kuna kunyanyua tairi la lori sasa ndugu yangu, umeona? Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa mwisho wa siku mama akanitafutia form pale, nakumbuka tukaenda kwa mwenyekiti, tukaenda pia kwa mkuu wa chuo pale, form nikachukua. Ya, nilipochukua zile form kidogo kukawa na ugumu kidogo.
Basi tukachukua zile fomu, mama kalipa hela kama miezi 6 hivi. Basi sasa tukaanza kununua kila kitu, magodoro, sijui mapanga, kwa sababu ilikuwa ni unalala kule kule chuo. Yani imefika ile siku ya kwenda chuo, vitu vikaibiwa, na mama kuna hela yangu aliyokaiandaa zikaibiwa. Kwa mpaka ndugu mtangazaji, hivi ninavyoongea ilikuwa 2011 hivi kama sikosei, 11 12. Sawa. Basi mpaka leo hiyo fomu ninayo. Mpaka leo hiyo fomu ninayo. Mpaka hivi dakika hii tunayoongea mpaka leo. Basi ikafika hapo ndo safari yangu ikabadilika hivyo. Kwa ubunifu ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji sana katika maisha yangu. Yaani kwanza nilikuwa ni mtu mtundu mtundu, na ukiangalia katika wanafunzi ambao hawakuwahi kumsumbua babangu mdogo, mimi ndo ni wa kwanza. Hata yeye ukimuuliza lazima atakwambia kwamba kijana wangu Jackson hakuwahi kuniangusha katika kumfundisha, na wala sikuwa msumbufu kabisa. Yaani sikuwa msumbufu. Ya kwa mwisho wa siku nikaa ni mbunifu bunifu, basi nikaanza kubuni. Kuna kipindi watu walikuwa wanapenda kuvaa sana unanunua t-shirt unaweka vitenge, manima vilakalaka kama kumix hivi.
Mix fulani.
Basi kazi yangu ya kwanza nilimtengenezea Banana Zorro.
Awe.
Alikuwa na kata batai ya, kwa sababu Banana ni mtu ambaye hata leo naweza nikasema kwanza yule ni bro. Ya, japo kuwa sina story naye kivile, ila nikutana naye ananifahamu, anajua anapoishi. Kwa hiyo basi ilivyofika mimi nikatengeneza nguo hiyo, nikampelekea bro, akasema saa unaweza. Kafika stage nikamtengeneza na Dully Sykes pia. Duli Kimanga pale. Ya umeona? Japo kuwa nilikuwa nawatengenezea huku chini huku kulikuwa na watu.
Okay.
Sawa, kulikuwa na watu ambao wanaambia bwana mtengenezee nguo Banana hivi, lakini ikafika stage mimi mwenyewe ule ujanja nikaujua. Kwa sababu bro alikuwa ni rafiki yangu, brother yangu, nikamfuata mimi mwenyewe.
Kwa ni kama kulikuwa na watu wakati hivyo wanakuzibia, wanapeleka wao ile wana design wewe.
Ya, umeona? Lakini nilipofika hivyo nikasema mbona kama hii michoresho, mieusho, wana wananifanyia kitu ambacho sio. Mimi natengeneza naumiza kichwa afu wanaenda kusema wao ndio wametengeneza. Ya, nakwambia hata wewe mshikaji alikuwa anafanya mpaka kazi, alikuwa anafanya interview Clouds, anasema mimi ni design, yani hata kushona hajui. Sisi ndio tunaumiza kichwa, napiga sisi, alafu mwisho wa siku hivyo basi nikaanza kumtengenezea Duli Banana, nikaja nikatoka hapo sasa tayari sasa hapo wakati namtengeneza Banana niko kwa baba yangu mdogo. Sasa baba kile kitendo kikaa kinamuuma kwamba huyu dogo vipi, mbona kajuana na watu wakubwa wakubwa afu bado yuko chini yangu. Umeona? Basi mwisho wa siku sasa nikaanza sasa kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Wakati tayari nishafungua ofisi yangu, sawa? Ya, kwa hiyo nikaanza kufanya na wasanii wakubwa. Siwezi kuwataja lakini ni wakubwa sana.
Naelewa ulichoniambia nyuma.
Ya, umeona ni wakubwa, yani tena wakubwa, tena wanaotikisa dunia kabisa. Lakini sasa ndugu yangu da inabidi tu tuziache hapo hapo chini ya kapeti. Lakini
Ulipigwa mkwala ni umeuza nguo unauza na haki yako kabisa ni.
sasa unajua watu nikianza kusema sasa hivi nimetengeneza nguo ya mtu fulani nitawaribia wale kule, unajua. Ya isitoshe wale nao unajua sometimes kushona hajui. Kwa hiyo sisi ambao tuko chini sisi ndio tunakuja tunatumiwa.
Wanatumia vijana hao walioko chini.
Alafu wanaonekana kule wameua sana wakati sisi ndio tunaumiza vichwa. Umeona? Ya kwa hiyo safari yangu mpaka dakika hii nafanya kazi na watu wakubwa sana, lakini ndio hivyo, kwaya, wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, wengi nafanya nao sana, wengi sana, wengi wengi wengi.
Hongera sana Jackson, na nimependa story yako kwa sababu hakuna sehemu ambapo ulifikiria kukata tamaa. Yeah. Kwa mfano najua umefanya kazi na wasanii wengi na story kubwa ambayo umenipa nyuma ya kamera, baadhi ya wasanii ambao tayari wana madesigner wao hawataki atajwe mtu mwingine yeyote, nafahamu hiyo. Lakini kuna kijana huyu ndugu yetu Harmonize ambaye anapenda sana kushika mkono vijana wengine na mara nyingine huwa anataja kabisa. Vipi ikijitokeza chance, achana na wale ambao umesema tusiwazungumzie, kweli hatutawazungumzia, lakini namzungumzia mtu kama Harmonize akikupa nafasi ya kumdesignia nguo, upo tayari kufanya naye kazi?
Kaka, kuna mtu ambaye hataki kufanya kazi na yaani kwangu mimi kwanza siku hiyo nahisi sitaweza kulala kiukweli. Yaani sitaweza kulala kwamba bwana Harmonize, Jack Design Harmonize sijui nini. Kaka, hata kama niko nasonga ugali nitaacha nitalala. Kwa sababu unajua Harmonize ni msanii mkubwa na ukiangalia sio Tanzania tu, East Africa kwa ujumla, Nigeria wapi huko. So Harmonize ni msanii mkubwa. Sidhani kama kuna designer ambaye yani hana ndoto za kufanya na kazi na Harmonize. Yeah, Harmonize ni msanii mkubwa najua, afu ni mtu ambaye anajielewa na mafanikio makubwa. Ya kwa ukifanya na Harmonize kiukweli da. Yaani hiyo ni dunia.
Hiyo ni dunia.
Wherever you are, Harmonize. Mwamba hapa anasema anatamani siku moja afanye kazi nawe, lakini unahisi ni kitu gani cha tofauti ambacho anaweza akakipata kwa Jack Designer tofauti na watu wengine?
Harmonize. Viko vingi sana. Unajua sisi ambao tuna design nguo za wasanii inakuwaga ni siri yako wewe, kwa sababu hata unapokuwa unakitengeneza mtu anaweza akaja ofisini, haitakiwi umwambie kwamba hiki kitu ni cha nani. Sawa? Kwa hiyo unatengeneza tu, sometimes una DM mtu au unaweza ukapiga picha ukamdm msanii mwenyewe ukamtumia ile nguo. Sometimes anaweza changamoto, japokuwa tunakutana na changamoto nyingi. Unaweza ukamdm msanii ukamtumia picha ile nguo, lakini mwisho wa siku sasa kwamba bro, naomba support nini? Nimetengeneza kitu fulani, lakini mwisho wa siku akikiona anamfuata mtu ambaye anamwamini, anajua huyu atakuwa kabunibuni tu.
Anamwamini.
Eh bwana, hebu fanya kitu kama hivi, unaweza kupita nacho hichi. Sasa napita nacho kama upepo. Alafu mwisho wa siku unakuta mtu kule kishafanyaje? Kishavaa. Sasa unajua hii nguo mbona kama nilitengenezaga mimi imekuwaje? Sasa ndio hivyo, lakini mimi nakubali sana Harmonize ni mtu ambaye anawashikaga mikono watu, hanaga iana. Ya hivyo yani kitu kizuri kwanza kinajitangaza. Kwa hiyo hivyo.
Mimi nadhani tumpe nafasi Jack Designer mwisho kabisa aweze kuzungumza na Watanzania vijana, lakini pia na watu ambao wanamfuatilia ama ambao wamemsikiliza. Una kipi cha kuambia vijana? Wengi tunalalamika maisha ni magumu, wengine bado hawataki kuondoka nyumbani na stuff kama hizo. Una kipi cha kuzungumza na vijana wa Kitanzania na dunia kwa ujumla?
Yani kwanza kiukweli mimi ni mtu ambaye waga sipendi vijiwe sana, lakini huwa napokutana na vijana wenzangu huwa napenda sana vijana wenye mafanikio. Yani tena sio madogo, makubwa, na huwa tunashare idea. Wapo wana ambao wanapendaga kuwashauri, lakini mimi cha kuwashauri vijana wenzangu katika maisha, kama ameweza kusikiliza historia yangu na mpaka hapa nilipofika, asiweze kukata tamaa, kwa sababu unajua ukikata tamaa, yani naweza nikasema kwamba uoga wako ndo maskini wako. Kwa hiyo issue mimi ambacho naweza kuwashauri wa Tanzania ni kwamba katika maisha wasiweze kukata tamaa. Pili ni kwamba hakuna jambo ambalo ukilivalia njuga linaweza likashindikana. Kwa hiyo issue ni kwamba nawashauri wasijihusishe na makundi mabaya, labda madawa ya kulevya, ulevi uliokithiri, uvutaji wa bangi uliokithiri. Kwa hiyo hata serikali yenyewe ya inapiga vita hicho kitu. Kwa hiyo mimi nawashauri kiukweli wachane na hivyo vitu, wafanye kazi. Unajua ajira ziko nyingi ndugu mtangazaji. Sema tu ni vile vijana ambao wanakopo hawa, yani hawana ule uthubutu. Kuna viwanda vingi Tanzania. Yaani hata kama usipoajiriwa kiwandani kuna kazi za ujenzi, mtu unaweza kwenda japo kwa na mimi nimejenga kidogo, nimepitia pitia hizo hustle za kujenga, lakini cha kuambia ni kwamba asikate tamaa kiukweli. Ya mimi nawashauri wasikate tamaa, wafanye kazi, waachane na mambo ya dunia.
Mwisho kabisa, katika mitandao yako ya kijamii unapatikanaje?
Okay, mtandao wangu wa kijamii Facebook ni Jack Designer, Instagram ni Jack Designer underscore fashion. Ya wanaweza wakanipata hapo.
Okay, shukrani sana kwa time yako bwana Jack.
Nashukuru sana bro.
Okay, kila la naamini ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV utakuwa umejifunza mambo mengi sana kupitia Jack Designer. Una ujumbe gani? Acha comment yako hapo chini nasi tutapita nao moja kwa moja. Usisahau kusubscribe na turn on notification, na hii ni Hatua TV with you everywhere, everywhere.